Isipokuwa leo tunaangalia sadaka au dhabihu za nini? Za shukrani. Shukrani ni kufurahia mtu aliyekutendea kitu. Mtu aliyekutendea kitu kikiwa kizuri, unashukuru. Mara nyingi vijana wanavyooana, wakioana, wakimaliza sherehe, ibada yao ya kwanza kuja kanisani, wanapewa muda, wanashukuru. Sababu gani? Tunashukuru waliotuombea, tunashukuru waliochangia, tunashukuru walio, yani they appreciate, wanashukuru kwa sababu kuna kitu mtu aliwafanyia. So hatuwezi tukakosa kukumbuka vyote Mungu alivyotufanyia tangu mwezi wa Januari na kumwambia Baba asante. Umetenda mengi, umefanya kwetu, asante. Kwa sababu kufanikiwa kwako kote ni Mungu. Acha nikwambie, duniani kuna ufalme wa aina ngapi? Pale tuliposoma katika Luka, Yesu akasema, muombapo semeni ufalme wako uje, ufalme wako uje. By the way, watu wa ibada ya kwanza nimewaambia hiyo sala ya Bwana ina maneno 8, mkatamani sana kuyajua. Neno la kwanza Baba wa mbinguni, la pili jina lake, la tatu ufalme wake, la nne mapenzi yake. So Mungu ana ufalme wa mbinguni. Shetani naye ana ufalme. Yesu aliwahi kuongelea huu ufalme wa Shetani, alisema hata Shetani ufalme wake ukigawanyika hauwezi kusimama. Shetani naye ana nini? Ufalme. Tunakuja kwa mwanadamu. Mwanadamu hapa duniani mpaka ufanikiwe lazima utategemea ufalme mmoja wao, yani one of the two kingdoms. One of the two kingdoms. Kama sio ufalme wa Mungu umeutegemea, utautegemea ufalme wa nani? Maana yake uwezo ukawepo ya kwamba siko kwa Shetani, siko kwa Mungu, mimi niko tu hapo. No, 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 wamekudanganya. That kind of a person has never existed. Yani hajawahi kuwepo mtu yeyote ambaye hayuko katika ufalme wa Shetani, pia hayuko katika ufalme wa Mungu, huyo hayuko. Malaika aliongea mara moja tu, mwanamke hajasahau hata kitu kimoja. Anaweza hata akaenda akamhubiria mumewe kila kitu malaika alichosema, mpaka Manoa akaingia kwenye maombi. Anza katikati yake na Wafilisti wanapigana, na limjamani na nguvu isiyo ya kawaida, limefungwa mara nyingi, kamba zote roho akishuka juu yake zinakatika. Limevamiwa mara nyingi mpaka na masimba, linaua simba na hana kitu mkononi. Yaani Wafilisti wakafika mahali wakasema, hii mjamaa tutaiweza. Ikiwa mara ya mwisho wa jaribu, amini, jaribio la mwisho la kumvamia, alienda kwenye umalaya wake, akaingia mjini, wakamwona hiyo mjamani yeye ameingia wapi? Mjini. Wakafunga malango ya mji usiku, wakasema tumsubirie hapa kwenye geti, akitoka huko tutamuua. Biblia inasema saa 8 za usiku limjamani kainuka kwenda nyumbani. Wale wamelisubiria pale na silaha zao waliue, likatokea usiku Samson. Hawa jamaa wakasema leo tutaona lile geti. Historia inasema lile geti ambalo alikuwa anapita lilikuwa linafungwa na watu 12 wanaume kulisukuma kufungua, 12 kusukuma kulifunga. Mtu mmoja usingeweza kulifungua wala kulifunga. So wanamsubiria pale, kama atapata msaada lazima apate watu 10 na wangapi kumfungulia apite na Akapita. Biblia inasema mjamaa akatokea peke yake. Wale wamelala underground, wako pale wamejificha, wamesubiri tu. Wakamuona ati atafika hapa ateseka na la kufanya. Alipofika kwenye geti akalikamata peke yake. Kufanya kidogo hivi likayumba huku na huku, wale wanaangalia, akaling'oa mpaka vile vitu ambavyo vilikuwa vimelibeba chini. Nasema hata vile vyuma vile vilibeba chini, akaling'oa lote. Hajaishia hapo, akaliweka mabegani kwake, akatembea akapanda mlima na hilo geti. Uliza kama ni wewe askari polisi ungeenda kumkamata, ungekamata huyu pale ulipojificha, ungetoka waseme hey, wewe Samsoni tumekusubiri hapa, simama hapa, yani you under arrest. Kila mmoja alijitahidi kujificha kabisa, hata kupumua mjamaa anaweza kukusikia, usipumue kwa muda ili aende. Sikia point yangu. Kuanzia hapo wakabadilisha system ya kumwendea mjamaa, akasubiri mpaka alipoenda anza kutongoza kabinti kengine kanaitwa Delila. Wafilisti wakamwendea Delila, wakamwambia chunguza sana. Walitumia neno mubembeleze, mubembeleze sana, akwambie siri ya nguvu zako. Hapa nakwambia kuna ufalme wa aina ngapi? Kila mwanadamu anayemuona duniani hapa ana siri yake katika ufalme mmoja. Usiangalie tu watu kupita duniani hapa, tuna siri zetu katika ufalme mmoja wao. There are two kingdoms. Usipokuwa katika ufalme wa Mungu, siri yake jua ndiyo ufalme wa Mungu. Watakuwa katika ufalme wa Shetani, siri yao ndio hiyo. Samson anatisha, kumbe mjamaa anayo siri. Wafilisti wakajua hii mjamaa hayuko peke yake, there is a secret. Kuna siri ambaye ameitunza, ambaye inamupa uwezo, ambaye inamupa ushindi. Ana siri. Mwangalie uso jirani yako, muulize, wewe siri yako siri gani? Wanakuloga hologeki, wachikulani wanakuta umebarikiwa, wakitaka ofe wanakufikia. Yani ona hata vidonda vya tumbo wala korona, ona siri gani wewe? Zingo na nielewa. Wanawake unawaona huko nje huko, ndoa zao kutulia, wana siri, wana siri. Vibiashara vingine unavyoona hapo vinakwenda, nyinyi wote mnunua hapa, mnunua, kuna siri. Hapo umeanza kuogopa. Samsoni akiona nguvu zake, kuna siri. Wafilisti wakavumbua this guy has a secret. Huyo jamaa na siri. Wakatumia binti Delila mubembeleze. Sasa Delila, Samsoni akawa hapo ajui, kumbe kabinti kako kibiashara biashara, yeye anafikiria kanampenda, kumbe ule kubembeleza ni kibiashara biashara, kapate pesa. Vijana mupo, huyu asiye mlokole, mwanaume asiye mlokole anaye kupenda kupenda ako kibiashara, ana mkataba na shetani ili wapate siri, wakunyang'anye siri, ili wakufanye dhaifu, ili wapate kukushinda, ili wapate kuteseka. Delila akambembeleza Samsoni mara ya kwanza. Nimekupa sura utaisoma mwenyewe. Samsoni hajafungua siri, alimdanganya. Wakafunga Samsoni kama alivyokuwa amesema, ukilifunga na sijui kamba za aina gani, Nitakuwa dhaifu kama mwanaume mwingine. Hiyo statement alipanga kuogopa Samsoni na kumdharau wakati mwingine, na yeye alijua sio kama mwanaume mwingine, na yeye alijua mimi sio dhaifu. Akamwambia wakinifunga na hiyo nitakuwa dhaifu na nitakuwa kama mwanaume mwingine, yani dhaifu. Wakaleta haraka wakafunga, kumbe mjamaa udanganya pale kwenye siri pale hajafunua. Walipomfunga na kuja kumfuambia, nguvu ikashuka juu yake, akapasua zile kamba kama katani tu. Hapo Delila na watu wake wamefaili. Delila akamwambia, mbona umenidanganya? Ndanganya unanipenda, mbona umenidanganya? Akamwambia okay, sawa. Mara ya pili tena akamwambia kitu kingine, napo hajafunua siri. Au ni mstari wa ngapi? Sura ya 16. Ati alipombembeleza sana mpaka akasema usiponiambia nitakufa. Yaani Samsoni akasema nisipomwambia mtoto wake atakufa. Biblia inasema akamwambia siri. Maandiko yanasema akamwambia nini? Siri akaitoa Samsoni ya kwamba tangu nizaliwe wembe haijawahi pita kichwani kwangu, na hizi nywele ambazo naziona hapa wakizinyoa zote nimekwisha. Kumbe siri yenyewe ilikuwa ndio hiyo. Binti akawaita Wafilisti akawaambia, mara hii najua alichoniambia ni cha kweli, ni siri ya nguvu zake. Wafilisti wakasema kwa mara tatu amekuambia na amekudanganya, wacha tujaribu. Kumbe mara ya nne hajawadanganya, ametoa siri. Walipoleta kisu, hata sio wembe, vinywele vilikuwa kama ngozi Danieli, wakavikata kwa upanga vyote. Ni jamani, imelala. Wanamwamsha Wafilisti wako hapa. Biblia inasema ati akainuka akidhani kama ilivyokuwa mara nyingine itakuwa hivi hata mara hii. Anafikiria kama alivyokuwa anafungwa, wanamwamsha na akaipata ile nguvu, anapasua kila kilichomfunga. Mara hii alipochezea siri, kilichofuata neno somo. So kutoa kwa mlokole kina mchango mkubwa sana, ambayo ni siri kubwa sana tuliyo nayo katika kufanikiwa kwetu. Zaburi ya 42, tuanze na mstari wa ngapi? Wa 5.
Nitasoma. Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku,
Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku.
pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
Na watu waliokuwa wanamuona akilia wanamuuliza mchana kutwa, huyu anayelia kila wakati yuko wapi Mungu wake? Aha, mambo
Na yakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu.
ni mstari wa ngapi huo?
Huo wa nne.
Ni mstari wa 4. Oh, so nilikuwa nasoma sura nyingine. Ya kwanza nasema vitu hivi ninavikumbuka. That is toleo la leo. Anasema nayakumbuka haya. Yeye anasema vitu hivi ninavikumbuka. Aha. Mstari wa 4, vitu hivi ninavikumbuka.
Na yakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu mkutanoni, mkutano wa sikukuu.
Kwa sauti ya furaha na kusifu.
Katika Biblia zingine zina tafsiri praise kama shukrani. Kusifu katika Biblia zingine itafsiriwa kama shukrani. Tunasema yani mshukuru Mungu ukiangalia nyuma ulikotoka, na utambue kila kitu ambacho Mungu amekifanya huko nyuma. Yani hapa leo ni tarehe 3 mwezi wa 7. Tunaanzia hapa kuangalia tarehe 2 mwezi wa 7, tarehe 1 mwezi wa 7, tarehe 31 mwezi wa 6 na kurudi nyuma, ili tupate kutambua kazi za Mungu ambazo ametufanyia sisi. Mwandishi wa Biblia walikuwa ni watoto wa Kora, huyo sio Daudi. Ni watoto wa Kora walioandika Zaburi hii, sio ya Daudi. Anasema machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana. Ni wangapi walikula jana usiku? Nipungie mkono kama hujafunga jana usiku. Na mimi nilikula na kupungia. Huyo mwenzenu anasema machozi yalikuwa chakula changu. Angekuwa amekula ubwabwa angesema ubwabwa ulikuwa chakula changu. Ukimwona analalia machozi, hakuna hata muhogo usio na chumvi. Hakuna muhogo, hakuna kiazi, hakuna nini. Machozi yamekuwa chakula changu. Mstari wa 4 wa 3 anasema walioniona wakajiuliza, Mungu wake yuko wapi? Mpaka majirani waweze kuwaficha mapito. Alilia mpaka kila mtu akamuona anateseka. Ni kama mapito na uwezo kayaficha ficha, ikafika mahali uwezo ukaficha mahali unapopitia. Kila mtu amejua amefukuzwa kwenye nyumba yule. Kila mtu akajua nguo aliyovaa ya kuazima, huyu hawezi akavua hiyo. Mimi na mapacha tuna mguu mmoja baiba. Akasema tunavaa viatu vile vile, nguo zile zile, size moja. Na tuliwahi kaa nyumbani. Anaitwaje brother in law? Ni mchonga? Ha? Niseme brother in law aliyeoa kwetu. Aliyeoa dada zetu. Walipooa huyo kaka alipooa kwetu, akatupa kiatu. Akatupa kiatu fulani kilikuwa kitembea anafika, usiweze kuficha pale unapopitia. Nakumbuka siku moja tumetoka vijijini. By the way, nimetoka vijijini mwaka niliyookoka wa 92, ni mwaka nimehamia mjini. Oh, I'm now a city boy. Ni miaka 30 niko mjini. Mungu na kuishi mjini ni gharama mwanangu, sikudanganya. Tumeingia mapacha. Zaburi anasema ninakumbuka hayo yote na kuombea kila mwenye shukrani mbele za Mungu. Kuna maisha ambayo Mungu atakutoa uishi ukiwa na yakumbuka tu. Kuanzia leo na kuendelea, ninaomba ushuhudie ushuhuda kama mwandishi wa Zaburi hii anavyosema, vitu hivyo na vikumbuka tu. Maana yake alishatoka, alishabadilishwa, alishainuliwa, halalii machozi tena. No. Acha nikwambie mlokole, Zaburi ya ngapi? Zaburi ya ngapi? Ya 34 mstari wa 19. Ni 34. Hebu kimbia hapo haraka. 34 wa 19 unasema mateso ya mwenye haki ni mangapi?
Ni mengi mengi,
Kuna wenye haki hapa? Mateso ya wenye haki ni mengi. Aha.
lakini Bwana huponya nayo yote.
Lakini Bwana kuwaponya nayo. Oh Anatuponya nayo yote. Mwambie na mwingine, anatuponya nayo yote. Johnson, nimetoka Kampala, wala sijui pale unapopitia, sijui mateso yanayokusumbua, lakini ninachoamini teso yote. Waliwahi kuwepo watakatifu wakala machozi mchana na usiku. Waliwahi kuwepo watakatifu wakatembea hawana nguo kwa muda. Waliwahi kuwepo watakatifu wakatembea, alivyotutetea, alivyotuinua hata kizazi cha leo. Na wewe nakutangazia mtu wa Zinga, mateso yako, machozi yako, kilio chako, taabu zako na mapito yako, Bwana ambaye ameitwa ndani ya Biblia ni Bwana tunayemtumikia siku ya leo. Kama makofi ya Bwana usimtanie kama hiyo ni ya mkuu wa mitaa. Bwana Yesu asifiwe. Amina yako, mateso yasikuchanganye, mapito yasikuchanganye. Hapo ulipo kuna Bwana, na mbele za Bwana hakuna lisilowezekana. Hapa tulipo mambo yote yanawezekana. Hata hilo la kwako linalokusumbua hilo, the day is about to come. Muda umefika na umefika sasa. Ukae ukikumbuka tu, niliwahi kula matembele na mihogo miaka mzima, utayakumbuka tu. Niliwahi kula ugali na nyanya chungu kwa miaka miwili, utayakumbuka tu. Niliwahi vaa sketi moja kwa kipindi kirefu, utavikumbuka tu. Wakati Mungu amebadilisha maisha yako. Kama makofi ya Bwana, mwambie jirani yako, pigia Bwana makofi. Maandiko yanasema taabu za wenye haki, taabu za wenye haki ni nyingi, ni nyingi. Leo tunatembea na kaka zangu sema, oh my God, Mungu mbona ni mwaminifu. Nilihubiri Injili kama nusu mwaka, kila ujumbe mmoja tu, mwaminifu. Mwaminifu. Ni mwaminifu. Anainua wanyonge kutoka mavumbini, anawaketisha na wakuu. Ni mwaminifu. Unafikiria kukuinua ukiwa mnyonge kutoka mavumbini, utakana wakubwa ukiwa unafanana mavumbi? You never look like a dust when you are sitting in great people. No. Anainua wakuu, anainua wanyonge, anawaketisha na wakuu. Mapito ya wenye haki ni wengi. Huyu anasema mambo hayo nayakumbuka tu. Na kutabiria kama kuhani wa kweli, nabii wa kweli, jioni ya leo, asubuhi ya leo na mchana huu, ya kwamba yote unayopitia hautafia huko, unapita tu. Unapita tu. Nilikula machozi mchana usiku, watu wakaniambia Mungu wako, nao hawakosekani hapo. Wanasema sema wameokoka, lakini kila siku kutusumbua, tuwasaidie na chumvi, tuwasaidie na mafuta, tuwasaidie na kila kitu. Na ni wenye kushinda kanisani wanaomba. Kila wakati analia, kila wakati mateso. Watu watasema hayo, lakini siku itafika, siku itafika. Waliona ni gari linatokea ni leusi, uone aliye ndani, aliye ndani anakuona nje. Ni hapo tateremsha kioo kidogo, unafinya tu button, kinateremka taratibu. Nawaambia, hey, naendeleaje huko wa jirani? Hawatajibu. Uliwahi soma historia ya kipofu Yohana 9? Yesu alipokuwa anapita, mstari wa kwanza, akamuona mtu aliyezaliwa akiwa kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake, mstari wa pili, wakamuuliza, Rabi, nani aliyefanya dhambi, ni huyu au wazazi wake, ili azaliwe akiwa kipofu? Mstari wa 7, Yesu anawajibu, huyu wala wazazi wake hawajafanya dhambi, alizaliwa kipofu ili kazi za Mungu zipate kuonekania kwake. Mstari wa 4, inatupasa kufanya kazi zake yeye aliyepeleka muda ni maadamu ni mchana, wakati wake mtu asiyeweza kufanya kazi yoyote. Watano anasema, nikiwa duniani mimi ni nuru ya ulimwengu. Wa sita akatema chini, akatengeneza tope, akampaka macho, akamwambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloa. Wa saba akaenda akanawa katika ile bwawa, akarudi anaona. Mstari wa 8, majirani zake na wote waliokuwa Wewe Mungu wako yuko wapi? Nyamaza, wamekaribia kupata jibu lake. You just keep quiet. They are about to get the answer to that nonsense question. Wamekaribia kupata majibu ya maswali yao ya upuzi. Oh, acha nimalize kusema hivi. Sio wewe wa kwanza kuteseka. Sio wewe wa kwanza kupitia mabaya. Sio wewe wa kwanza kukutana maisha magumu. Sio wewe wa kwanza kulia machozi. Sio wewe wa kwanza kuvaa nguo za mitumba. Sio wewe wa kwanza kutembea kwa mguu hata nauli ya daladala hauna. Sio wewe wa kwanza kulala kwa nyumba ya kupanga hata kodi ya 10,000 imekushinda. Sio wewe wa kwanza kuteseka in this world. Pia hautakuwa wa kwanza Mungu kuinua, na pia sio wewe wa mwisho Mungu kusaidia. Mwambie yako na mimi atanisaidia. Kama amesaidia Johnson, kama amesaidia Jafari, kama amesaidia watumishi wa Mungu, kama amesaidia ushuhuda tunaosikia kwenye Biblia, ni Mungu wa haki, hana ubaguzi kwa watu. Aliyesaidia kaka zetu na baba zetu waliotangulia ni yule yule tunayemwabudu, ni yule yule tunayemtegemea, ni yule yule tunayemtumikia, ni yule yule tunayemtokea, ni yule yule. Give your neighbor high five. Mwambie jirani yako ni yule yule aliyesaidia wala machozi waliokuwa wanakula machozi, leo wanapiga supu, ni yule yule. Aliyeinua wakina Johnson leo wanabadilisha nguo wanavyotaka, ni yule yule. Tuko mbele za yule yule. Nikusimulie ka historia na wachokozana ili mpate kusoma Biblia. Mara nyingi sikupatia mstari kwenye kitabu fulani mstari na kupatia historia hii inaanzia hapa mpaka hapa ili uende usome. Kijana wa miaka 17 yakamtokea, kaingia katika kipindi kigumu sana maishani mwake. Ndugu zake wanamchukia mpaka wanamtakia kifo. Siku moja ameenda kuwatembelea porini, wanachungwa kuanzia Mwanzo 37 mpaka Mwanzo mpaka sura ya 50. Historia ya Yusufu imebeba hizo sura zote kuanzia 37 Mwanzo mpaka sura ya mwisho ya kitabu cha Mwanzo ni sura ya 50. Hapo kote utakutana tu mtawala wa historia iliyoko hapo ni Yusufu. Ni Yusufu. Sababu kitabu cha Mwanzo kinaanza na Adam na familia yake mpaka sura ya 5. Sura ya 6 inaanza Nuhu na familia yake mpaka sura ya 11. Sura ya 12 inaanza Ibrahim na familia yake mpaka sura ya 25. 26 inaanza Isaka na familia yake mpaka 29. 29 tunaanza Yakobo na familia yake mpaka 36. 30. Bwana Yesu asifiwe. Tunazigawa lakini Biblia iwe kitu kinaeleweka haraka. Mtu ameniuliza Biblia tunawezaje kuifanya? Naambia okay, nipe muda nikirudi Uganda. Nakuja nigawie gawie Biblia katika vipindi viwili. Wewe unaweza kusoma haraka kuimaliza. Si nini? Yusufu wakamkamata ndugu zake, wakaweka kwenye shimo atuamue, wakidhani shimo lina maji, kumbe halina maji. Wakaona wafanyabiashara wakakimbia, hapo tusimuue bila kupata kitu, tumuuze tupate kipato fulani kutoka kwake. Wakauza. Wafanyabiashara wakabeba Yusufu wakapeleka. Nguo ile alikuwa amepewa nguo maalum na baba yake Yakobo, nguo inayoonyesha upendo mkubwa sana kwa baba. Wakamvua ile nguo, wakachinja mbuzi, wakatumia damu ya mbuzi, wakachovya ile nguo kwenye damu, wakapelekea yani ile nguo Yakobo. Wakasema tumeokota nguo hii, tazama uone, tuliione imejaa damu, hatuna uhakika kama ni hilo uliyomtengenezea mdogo wetu Yusufu. Ni wewe unaijua, kwa sababu ni wewe mwenye Kukufa niende mwanangu alipokwenda Yakobo. Kumbe vijana wamedanganya. Yusufu akamuuza hana nguo. Alipokwenda Misri, baba mmoja anaitwa Potifa akamnunua kama mtumwa. Alipoingia nyumbani mwa Potifa, Biblia inasema Mungu akawa pamoja naye. Pale Potifa akamupa nguo ya watumwa, likoti fulani ya watumwa. Yusufu akapata neema pale, mambo yakawa angalau mazuri mazuri, mpaka akapewa vyeo pale kusimamia kila kitu nyumbani hapo. Mama mwenye nyumba mkubwa tena mama akamtamani Yusufu alale naye. Yusufu akakataa. Mama alitaka atumie nguvu amkamate Yusufu, akamwachia ile nguo, akavua hiyo nguo akamwachia mikononi. Yusufu akakimbia. Mama alikamata ile nguo akawa nayo, akatunga uongo. Mumeo aliporudi akamwambia, yule mfanyakazi wa Kiebrania yule, nisingekuwa na nguvu mama yako sidhani kama ungeikuta yule. Lakini shukuru Mungu, mkeo ni mwaminifu, nimepambana naye kweli. Alipoona aniwezi akaniwachia nguo. Kumbe ni uongo. Baba yule akakasirika, akamweka Yusufu gerezani.
Gereza, hayo yote ni mapito. Amevaa suti, Mungu ameanza mchakato. Amevaa kifalme, hapo Mungu amemuinua. Kama makofi ni ya Bwana, piga ya kueleweka. Watu wazinga na kutakia na wewe, kila hatua Mungu akikuondoa usirudi nyuma. Kila utukufu Mungu amekuinua, amekuinua. Pale walipokuona unalialia, tunasema bye bye. Waliokuona unaombaomba, tunasema bye bye. Waliokuona unateseka, tunasema bye bye. Hawatarudi tena kuwa.
Mjamaa akaanza kutawala Misri. Utukufu hadi utukufu. Zaburi ya 84 mstari wa 7. 84 mstari wa 7 anasemaje? Huenda napenda sana mstari huo katika King James. Anasema they go from strength unto strength, each one of them appears before the Lord in Zion. Wanakwenda utukufu hadi utukufu, kila mmoja wao kuonekana mbele za Mungu huko Sayuni. Haturudi nyuma. Mateso ya mwenye haki mengi, lakini Mungu akitokea atakutoa kwenye mateso akiangalia.
Amen.
Zinga, mimi nimemaliza, nasema tu Mungu akubariki.
Amen.
Acha wakusomea mstari mmoja tuende kuomba. Taanzia hapo jioni tuna ibada ya kwanza, wanarudi wote na nyinyi mnarudi wote, na makanisa yote yaliyoko kwenye uangalizi wa mwangalizi wetu wanakuja hapa jioni. Sasa mwenyeji usikose.
Amen.
Usikose. Ninarudi hapa kupiga gombo la kufa mtu, wala hakuna atakayekufa. Lile ni la kuwawaga, lile ni la kuwawaga. Bwana Yesu asifiwe. Lile ni gombo la kufanya nini? Ni injili ya kuwawaga. Sasa usiikose. Ule ni ufunuo wa Mungu Baba mwenyewe anamupa Johnson na Roho Mtakatifu na Yesu. Kikao cha mbinguni tutakiongelea jioni ya leo. Kikao cha wapi? Cha mbinguni, chenye uamuzi wa mwisho, kikao cha mbinguni. Usinione tu hapa, ninakaa katika utatu wa Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na mimi hicho kikao nakaa. Sasa usinichezee. Hicho kikao nakaa, nitakufunulia na wewe kwamba na wewe utakaa hicho kikao, lakini hujui. Na wewe unapatikana katika hicho kikao. Sasa jioni tunakuja kuangalia kikao chenye uamuzi wa mambo yote yanayofanyika mbinguni na duniani. Hicho kikao na mimi nakaa na wewe unakaa. Lakini jioni njoo, usikose hilo gombo. Aha, Zaburi 20 mstari wa 3 na wa 4 tunamaliza na huo. Huu sio wa kuhubiri, huu ni wa kutia tu moyo wakati tunaenda kutoa dhabihu zetu za shukrani. Soma kaka, soma, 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 soma.
Tasoma Zaburi 20 mstari wa 3. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako.
Wanne.
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
Acha nikusaidie kusoma katika Biblia ya neno, itakusaidia kuelewa zaidi. Na neno anasema na zikumbuke dhabihu zako. Tuliokuwepo kwenye ibada ya kwanza tulisema Zaburi ya 50 mstari wa 23 anasema atoayo dhabihu za shukrani ndiye anayemtukuza nani? Mungu. Atoaye dhabihu za shukrani. Uandika hapo, bado andika mstari huu. Ni Zaburi 50 mstari wa 23. Atoaye dhabihu za shukrani. Jambo mnalolifanya kila miezi 6 ikipita ni jambo la kibiblia kabisa 100 kwa 100. Atoaye dhabihu za shukrani ndiye anayemtukuza Mungu. Sasa kwa wanasema Mungu azikumbuke dhabihu zako zote na azikubali sadaka zako za kuteketezwa. Mstari wa 4 nimeutaka sana hapa. Na akujalie haja ya moyo wako. Kila mwenye haja fulani moyoni mwake Mungu na akujalie. Hatua ya kwanza, akujalie haja ya moyo wako na afanikishe mipango yako yote. Akujalie haja ya moyo na afanikishe mipango yako. Wanaanza na mstari wa 3, anakumbuka dhabihu zako na sadaka zako. Anakumbuka dhabihu zako na sadaka zako. Anakumbuka dhabihu na sadaka. Hiki tunachofanya sasa tunakifanya yaani ishia hapo, no, kitakumbukwa. Mungu ataka siku moja akumbuke ya kwamba tarehe 3 mwezi wa 7 niliwahi pokea sadaka ya shukrani kutoka kwa mtu fulani, ataikumbuka. Kitabu cha Malaki anasema, anaitisha kitabu cha ukumbusho, wanaandika. So tunachofanya hapa, Mungu ana kitabu chake cha ukumbusho, anaandika kile unachotoa. Sasa ninaogopa kwa watu wengine hawakuja kuwepo kwenye semina hapa. Mchungaji alisema juzi, sijui ni jana, akisema nitakushangaa. Alisema yeye, alisema atakushangaa kama kweli utaangalia yote Mungu aliyokufanyia na ukabebe 1000 kwenda kumshukuru. Ukaangalia Mungu alivyokutendea na utabeba 500 kwenda fanya nini? Kweli hujaelewa. Aliwahi kuwepo mshirika wa baba yetu mmoja Kampala, kabla ya corona kuja, aliumwa, wakasema wamtie kwenye oxygen. Wakawa hospitali sio ya serikali, lazima wanunue oxygen. Kila mtungi mmoja akiwa ananunua milioni 180. Mtungi mmoja wa oxygen milioni 180 ni sawa na milioni 1 ya Tanzania na laki 2. Mtungi mmoja wa oxygen. Na sijui unatumika kama mwezi mmoja tu. Maana yake mwezi ukipita baada anahitajika kwenye hiyo mashini wanunue mtungi mwingine milioni 180. Hapo tunatumia oxygen. Hiyo ni oxygen. Ni gharama kubwa. Huwezi ukalipia wewe. Na Mungu amelipa lini? Yeye anajua na risiti anayo. Hakuna atakayeingia kwa hiyo, hey, toa pesa yote oxygen yako. Ameshalipa na risiti anayo. So Mungu ametendea mema. Mtumie kitu ambacho atakumbuka. Then hatua ya pili, ati akupe kulingana na haja ya moyo wako, na haja nyingi, haja ya hichi, haja ya kile, haja ya kile, na afanikishe mipango yako. My God, kama Johnson imejaa mipango. Sasa ili mipango ifanikiwe, lazima nisimame vizuri katika utoaji wangu, ili Mungu aanze kuangalia, then aje kufanikisha vya kwangu. Mimi ni mchungaji lakini mfanyabiashara mkubwa tena. Yeah, na watu waniuliza mjamaa ulifanya fanyaje? Natoa Mungu, natoa fungu la 10 kamili. Binti mmoja na ni mshirika wangu alitoka Dubai juzi juzi, akaja na pesa nyingi. Akaja ofisini, nikamwambia njoo ofisini, nataka nitoe fungu la 10, njoo ofisini. Ulipata pesa ngapi tangu utoke? Akanihesabia. Nikamwambia toa fungu la 10. Akatoa alizokuja nazo zimepungua.
Elfu ngapi? Ile tu nikamwambia halijakamilika fungu la kumi mwanangu. Nasema subiri mchungaji, nikimbie pale, niambia yeye wacha hapo, nenda utimize. Hii sio fungu la kumi. Fungu la kumi linakuwa kamili. Hata kama imepungua shilingi 100 tu, hata kama umetoa milioni 10 lakini zimepungua shilingi 100, hilo sio fungu la kumi, ni sadaka nyingine. Kinachohesabiwa fungu la kumi linaitwa kamili. Na Johnson ndivyo ninavyofanya. Wachungaji polisi wamefanya fanyaje? Natoa. Kwenye mikutano tunatoa, kwenye ujenzi tunatoa. Nilianza tukiwa hata tuna kipindi kwenye redio, tuna support vipindi vya watu kwenye redio. Sasa hivi tuna mpango wa kujenga redio ya kwetu. Tunataka inaitwa Divine FM na Divine TV. Tutaanza na redio. Tulianza tukiwa tuna support vipindi vya watu kwenye redio, tukapata kipindi tunalipia. Tukakisitisha, tukasema no, cha kwetu tukitoe sasa. Tujenge uwezo wa kujenga kituo cha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unataka kupiga hatua kiuchumi na maisha bora, wewe utoaji kama Yusufu. Waliomuua, waliomuonea mabaya, aliwalisha kwa miaka 70. Akatoa kuwalisha waliomuonea mabaya, waliomtakia mabaya. Amewatunza Misri kwa miaka 70. Simama kwa miguu yako, tunaenda kumtolea Mungu. Wangapi wamekuja na ile bahasha wakiwa wamejiandaa?